Asanteni sana ndugu zanguni ambao tumeendelea kuwa pamoja hapa kwenye masuala mbalimbali ya uchambuzi mbalimbali ambao tunaendelea kufanya hapa, na sasa tumekuwa zaidi hapo Middle East au hiyo Mashariki ya Kati ambapo ndipo mambo yanaendelea, lakini hatujasahau huku Ukraine bado mambo ni ya moto pia huko Ukraine, kwa sababu tumeona Marekani ameidhinisha msaada wa dola za Kimarekani bilioni 60.8 kuzipeleka hapo Ukraine, akidhani kuwa kwa kufanya hivyo basi ataendelea na Zelensky ameahidi ushindi dhidi ya mtaalam Putin. Kwa hiyo mambo yako ni mengi, lakini tumeona ni namna gani ambavyo mambo yalivyo. Lakini nataka nikuambie kuwa kiongozi mkuu wa Iran, naposema kiongozi mkuu wa Iran, maana yake Iran pale kuna supreme leader ambaye ni anaitwa Ayatollah Ali Khamenei, ambaye yeye ndio kiongozi mkuu wa wapi, wa pale Iran. Naomba unisikilize vizuri. Huyu amesema wataendelea kupeleka moto kwa Myahudi kwa sababu bado moto huo haujatosha bado. Ndicho alichokiongea nani, kiongozi mkuu huyu ambaye alikuwa amekutana na makamanda ambao walikuwa wanamsikiliza, basi akawaambia akasema kuwa bado hatujaanza kupeleka moto sawa sawa, inabidi bado tutafakari tena ni namna gani, kwa sababu hiki kilichofanyika juzi kilikuwa bado ni ndogo. Lakini katika maongezi yake huyu Supreme Leader ambaye ni kiongozi mkuu wa Irani, kwa sababu kuna rais wa Irani alafu kuna kiongozi mkuu wa Irani, na ukumbuke Irani ni dola ya Kiislamu, hilo usilisahau. Kwa hiyo huyu kiongozi alichokiongea, ameongea amesema hivi kuwa okay, ni tulipiga makombora Israeli, ni target, tulihiti target au ilifika kwenye target, sijui walipangua sijui ni nini. Amesema hicho ni secondary, lakini jambo la kwanza kabisa, jambo la msingi ni kuwa wameweza kuonyesha ulimwengu ni namna gani ambavyo Irani au nguvu ya Irani ilivyo. Ndicho ilichokiongea. Akasema hiyo kuwa tulipiga sijui walipangua sijui nini, yani hiyo amesema hiyo itakuwa ni secondary, lakini cha kwanza kabisa ni nini? Ni namna ambavyo wameweza kufanya hiyo operation. Na ukumbuke wakati haya makombora wanarusha, walijua kabisa yatakuwa intercepted, yani walielewa kabisa. Ndio pale nilipokuambia mwanzo kuwa ukijaribu kuangalia unakuja kugundua kuwa Marekani hiki anachokiongea na hizi ni baadhi ya comments kutokea kwa askari ambao ni walikuwa katika jeshi la Marekani na wanachokiongea, na ni bwana mmoja alikuwa anaongea, maana yeye anasema amepigana Iraki, amepigana Syria, lakini amepigana pia Afghanistan, lakini kwa sasa alishastaafu. Kwa hiyo alichokuwa anakiongea sasa katika haya yaliyotokea, akawa anasema kuwa kinachoonekana sio kuwa Marekani anataka kuwe na amani hiyo Mashariki ya Kati. Hapana, ni kwa sababu Marekani amejionea mwenyewe muziki wa Mwirani. Na inawezekana pengine ukawa hauipendi Irani, labda huu utawala wa Irani hauupendi au kwa nini, lakini hebu tuongee ukweli. Yani kwenye ukweli lazima tuongee ukweli, kwa sababu kuna watu wengine ni kwa sababu ya yale mapenzi mema na upande mmoja ndio maana mtu hawezi akaongea. Ndivyo hivyo, lakini hebu tuongee tu ule ukweli. Ndio maana nikasema mimi kazi yangu hapa ni kuchambua, kwa sababu hata hii juzi hii Isfahani wanasema ni ndege hii ya F-35 kizazi cha tano ndio iliyokuwa imepiga, na walituma drones ndio zikapigwa zote, drones zile zote Mwirani akazishusha. Sasa hii ndege, maana ni ndege hatari ukumbuke, na nitakuja kuongelea vizuri baadaye, lakini ilipigwa yani kutokea kule kule Israeli, ilipiga mpaka wapi? Mpaka hapo Isfahani, na iliharibu mfumo mmoja wa ulinzi wa Iran. Ndio maana nikasema hapa mimi naongea kila kitu lakini maana tupo kwenye kuchambua. Lakini sasa ukija kwa hiki ninachokiongea.
Huyu bwana anasema kuwa hawa Waajemi walijua kabisa kuwa mifumo yao ya ulinzi ya Wayahudi wata intercept haya makombora ambayo watakuwa wanayarusha upande wa nini, upande wa Israeli. Walijua kabisa hawa wa nini. Lakini sasa cha ajabu ni kuwa Marekani amepiga hesabu, umeona? Na haya anaongea mtu mwenye uzoefu na vita ambaye ni former soldier, former wa nini, yani ni askari ambaye alishastaafu tayari, ndo anaongea haya mambo. Sio mimi Isaya Benson Mwakilembe naongea. Ni mstaafu wa jeshi la Marekani ndio anaongea haya mambo. Anasema kuwa hawa Irani walichokifanya, hawa Wajemi walirusha makombora ambayo makombora haya ni ya zamani, sio makombora ya kisasa. Na haya makombora waliporusha, Iron Dome zilisafa, Iron Dome ziliteseka. Na huu mfumo, kumbuka sasa, siku zote kama tunavyosemaga kuwa Marekani anajua kabisa ndio ana mifumo bora, ana mifumo imara, lakini mfumo Iron Dome wa Myahudi ni mfumo bora sana. Sasa kama huu mfumo bora kabisa umeweza kusafa, lakini kuna hiyo Iron Dome, alafu kuna ile inaitwa David Slingshot, maana na wenyewe ni mfumo pia, yani ule wamechukua ile nini kombe la nini, kombeo la Daudi, kwa wameita hivyo Slingshot. Kwa hiyo hii yote mifumo yote hii imewekwa huku jangwani Negevu, lakini bado makombora yalipita. Na ukumbuke makombora haya ni makombora ya zamani, sio makombora ya kisasa, maana bado hajatumia ya kisasa. Ndio maana umeona Israeli hapa amekuja ameongea, nafikiri mliangalia hiyo clip hapa nilikuwekea. Niliongea ni jinsi gani ambavyo Myahudi amekiri kuwa Mwajemi ni hatari sana, kwa sababu ndio maana akataka sasa Umoja wa Mataifa uingie mahali umwekee vikwazo, awekewe vikwazo huyu nani, huyu Mwajemi, kwa sababu anatishia usalama kwa sababu ya yale makombora yake. Kwa hiyo huyu Marekani amekuwa na akili sana kichwani, kwa sababu anaona anaelewa vizuri kabisa, kwa sababu ukumbuke mtu yeyote anayegusa maslahi ya Marekani, huyu mtu atadili naye vilivyo. Anaigusa maslahi ya Marekani, huyu mtu atadili naye haswa. Sasa huyu hapa Mwajemi ameenda maana okay, Mwajemi mwenyewe analaumiwa na watu as if yeye ndo ameanza ukorofi. Lakini tukumbuke aliyeanza ukorofi ni Myahudi. Ni baada ya kulipua ubalozi mdogo wa Irani huko Damascus nchini Syria. Ndio Irani na akasema na mimi ninachukua hatua sasa ya kulipa kisasi na kujilinda. Ndivyo hivyo, lakini watu wanamlaumu Mwajemi, utafikiri Mwajemi yani amekurupuka usingizini alafu hapo hapo akasema ngoja sasa nianze kurusha makombora upande wa Israeli. Hapana, sio kichaa kiasi hicho. Hapana, sio kichaa kiasi hicho. Yeye amesema ana haki ya kujilinda, na yeye alichokiongea ni kuwa anafanyaje? Hapigi maeneo ya raia. Hapana, hapigi maeneo ya shule, hapigi mahospitali, hapigi mahali kuna miji, hapigi watu wamekusanyika kwa ajili ya chakula, wapate chakula kama kule Gaza. Nani Myahudi anaenda anapiga bomu hapo. Hayuko hivyo Mwirani, no. Yani kwenye ukweli lazima tuongee ndugu zanguni. Kwenye ukweli tukubaliane, kwenye ukweli lazima tuongee. Irani hayuko hivyo, hana hizo tabia kabisa. Kwa ndio maana sasa unaona hapa huyu Marekani pamoja na Myahudi wameogopa kwa sababu huyu jamaa makombora yake, na sasa hivi wameanza kulalamika kuwa yana uwezo wa kwenda range ya kilomita 3000 makombora ya huyu ambaye ni Mwajemi, ambaye tunamuona ni kama yuko chini, lakini matokeo yake ndio hayo. Kwa hiyo mimi niko hapa tu kukupa habari kukuletea habari ili uweze kujua. Kwa hiyo ndicho hicho ambacho huyu kiongozi mkuu Supreme Leader wa Irani Khamenei, Ayatollah Khamenei ndicho alichokiongea kuwa bado hii hajaridhika bado na namna ambavyo huyu Myahudi ameshughulikiwa. Hajaridhika bado, kwa sababu ni vitendo vya kinyang'au, vitendo ambavyo Myahudi alivifanya kule Damascus, kama jinsi ambavyo tulikuwa tunasema Hamas vile walivyokuwa kile walichokuwa wanakifanya wapi, walichokuwa wanakifanya pale nchini Hamas walichokifanya pale nchini Israeli. Kwa ndivyo ilivyo ndugu zanguni. Na washukuruni sana, asanteni kwa kuendelea kunifuatilia. Asanteni.